Naam, mambo vipi? Ni siku nyingine tena na ni kwa mara nyingine tena ndani ya kipindi chako bora kabisa cha Mikasa, na hii ni Davistar Mata Media, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Tuko Morogoro, sehemu panaitwa Malinyi. Tupo na kaka hapa ambaye ana mkasa wa kusisimua, ana mkasa wa kutisha sana ambao nikaona ni vyema ili tuweze kuleta hii elimu hapa kwako na wewe uzidi kujifunza kuhusiana na mambo ya kidunia. Jamaa huyu yeye aliingizwa katika mambo ya kishirikina na majini ambao walimfanya aweze kuwa mtu ambaye anasababisha ajali na vitu kama hivyo. Alikuwa ni mkatili sana katika hii story. Nafikiri ukisikiliza basi utapata kuona ni jinsi gani vitu ambavyo alikumbana navyo, lakini pia mateso mengi ya kichawi na ushirikina aliweza kuikumba familia yake na hata yeye pia kufikia hatua hiyo ya kufanya unyama ambao hapa ataweza kutuelezea. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako kaka?
Salama tu, za kwako?
Salama. Habari ya Morogoro?
Huku nzuri tu.
Ni shabiki kindakindaki wa Barcelona.
Haswa naipenda sana Barcelona.
Sawa, maana nakumbuka jana nilipofika pia ulikuwa umepiga Barcelona, lakini sio rangi hii. Leo pia umepiga Barcelona, ndio maana nikakuuliza.
Na naipenda sana Barcelona.
Sawa, sasa nyuma ya kamera tulizungumza kidogo kuhusiana na historia yako na mikasa ambayo umeyapitia, ukanielezea kwa urefu kidogo, lakini hapa nataka unielezee yani mwanzo mwisho, yani matatizo yalipoanza, maisha yalikuwaje kabla ya matatizo, ulikuwa ukiishi wapi na mambo yalianza anza vipi?
Mwanzo kabisa tulikuwa tunakaa katika familia yangu, mimi, dada yangu, baba yangu na mama yangu. Baba yangu mimi alikuwa ni mtu wa kusafiri na magari. Yaani ni dereva yeye.
Au magari makubwa.
Magari makubwa. Mamangu alikuwa ni mfanyabiashara. Dada yangu alikuwa anasoma na mimi pia nilikuwa nasoma. Ila mamangu mimi alikuwa na mdogo wake, yaani mamangu mdogo. Huyo mamangu mdogo alikuwa anaishi sehemu, yaani kijiji kingine tofauti na tunapokaa sisi. Mamangu mdogo naye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu. Kuna siku sasa akawa amekuja nyumbani pale. Akawa amekuja nyumbani akawa amemuomba baba na mama kwamba amchukue dada yangu aende akaishi naye. Maana alikuwa hana mtoto yeye. Akawaomba pale wazee, wazee wakakaa wakafikiria kwa sababu ni mdogo wake mama. Sawa, wakawa wamemruhusu. Kwa sababu akasema atamuendeleza na shule ili awe anamsaidia mambo yake mengine. Sawa, wazee wakawa wamekubali. Akawa wamemchukua ameondoka naye. Huku nyuma nikabaki mimi na mama yangu na mzee. Ila mzee kama kawaida yake alikuwa ni mtu wa kusafiri, kwa hiyo nikawa nabaki na mama nyumbani. Basi maisha yakaenda vile kwa miaka mingi sana. Sikufanikiwa kumuona dada. Yaani kwa miaka mingi sana alikuwa amekaa naye kule. Kuna siku sasa, yaani ile hali ya kumisi ikawa imetawala katika familia yetu. Baba na mama wakawa wamekaa, wakawa wameongea, wakabidi wampigie simu mama mdogo kumwambia kwamba dada arudi nyumbani. Mama mdogo baada ya kuambiwa vile akajibu sawa, atarudi. Ila akawa kama mtu wa kupuuzia. Kapita kwa muda mrefu sana, akawa akiambiwa atarudi, atarudi. Mwisho wa siku akawa kama kapaniki. Bwana, kama mnamtaka mwanenu njoni mumchukue wenyewe. Kama amepaniki kabisa.
Yaani anamaanisha hataki kabisa ule mtoto arudi kwao.
Hataki kabisa, yani hataki kabisa arudi nyumbani yani dada. Sasa kwa muda ule watu wakachukulia kawaida kwamba si ana mtoto, yani kwamba kamzoea, akachukulia kama hivyo. Baba alikuwa safarini, akawa amna alikuwa ametoka. Alivyorudi akapata taarifa hiyo kwamba mama mdogo ametaka kwamba tukamfuate sisi wenyewe dada. Akasema kwa nini nakuwa hivyo? Ila mama akamwambia basi wewe mfuate tu. Mzee kule akafunga safari na kwenda kumchukua dada. Kwenda mpaka kule akamchukua. Mama mdogo akawa ametuma barua baada ya mzee kurudi sasa na dada kwamba mtoto mmemchukua, lakini kitakacho kuja kumtokea mtajua nyinyi wenyewe. Mimi msiniambie kitu chochote.
Mama mdogo.
Mama mdogo sasa. Kwa hiyo pale ikabidi watu waanze kushangaa, kwa nini anasema hivi, inakuwaje?
Kweli ikapita mwezi mmoja, tukawa tumeishi vizuri na dada pale furaha. Baada ya mwezi mmoja kuisha, dada akaanza kuumwa magonjwa ya ajabu ajabu yasiyoeleweka yani. Kwa mara ya kwanza dada alianza kutoka mavipele mwili mzima. Yaani mavipele yasiyoeleweka yani.
Mara tu baada ya kurudi kutoka kwa mama mdogo.
Baada ya kurudi na kuongea vile, ulipopita mwezi mmoja ndio mabadiliko yakaanza. Sasa kwanza kushangaa inakuwaje? Kajua tu magonjwa ya kawaida. Kabidi kupeleka hospitali. Kupeleka hospitali tumia madawa kibao yani, lakini dada akawa bado hakai sawa. Mara ugonjwa ukabadilika. Na siku amekaa tu ghafla akaanza kuvimba. Hiyo siku maana nilikupo mimi na rafiki yangu alikuwa amekuja nyumbani. Mama alikuwa ametoka na baba alikuwa amesafiri kama kawaida yake. Anaendesha magari. Siku hiyo dada naona akavimba. Sasa mimi na rafiki yangu akaanza kucheka. Dada baada asubuhi ilikuwa baada ya kunywa chai. Dada siku hizi ukinywa chai unavimba hivyo? Chai ndio kunanepesha hivyo? Kaanza kucheka maana alikupo na alifanya utoto utoto. Naona mtu atujibu kitu chochote. Sasa sisi ikabidi tuanze kuhamaki, kukaa kimya na namsikilizia. Mbona hivyo dada? Maana dada akaanza kuongea yani maneno ya ajabu, yani maneno ya Kiislamu. Kaongea na salimia Kiislamu. Sasa sisi tukawa tuelewi chochote. Kwa hiyo tukawa tumekaa kimya tunamwangalia tu, tukawa tunaogopa sasa. Mara akaanza kuongea Kiswahili. Nyinyi wote manini? Nyinyi wote sio watu wasafi. Yaani makafiri, yani hamwezi kunielewa. Kwa hiyo nataka niwape ujumbe kwamba huyu dada yenu, huyu dada yako wewe, inabidi arudi kule alipotoka. Tumetumwa kazi hiyo kwamba sisi tumrudishe alipotoka. Bila hivyo atateseka sana.
Au hiyo sauti ambayo ilikuwa ikitoka kwa dada sasa.
Kwa dada sasa. Dada kama yani ameinamia, yani kwa tuseme mtu kama amepandisha mashetani, yani si mashetani si manini, ila alikuwa amevimba.
Mashetani.
Na amevimba amejinamia hivi, anafanya kama anatikisa kichwa hivi yani, kama anaunguruma, anaongea kama anaunguruma. Sasa sika tunaogopa tu pale, sauti zile ghafla zikakata. Kama dada ameanguka chini tishi. Tukaanza kushangaa, tukaanza kumpepea pale dada, tukaanza kumuita dada dada, mara akainuka. Sasa kawa namuogopa, nikamwambia dada vipi kwani? Ulikuwa unaongea nini? Yeye akawa haelewi chochote kinachoendelea. Mara akarudi mama pale, tukamuelezea mama alivyokuwa, mama naye akaanza kushangaa. Inakuwaje tena? Mpaka alivyorudi mzee napo tukamhadisia. Sasa kwa muda ule imani hiyo tena watu wakupoana sana kuamini masuala hayo. Mzee akasema hamna lolote, nyinyi mnaongea na nani? Mnaongea na madude gani yasiyoeleweka? Mnaamini vipi ya madude kama hayo? Chani nayo huyo haendi kokote, tushamchukua yupo hapa, hawezi kufanya lolote.
Anapuuzia mzee.
Mzee anapuuzia, amini masuala hayo. Ilipofika kesho yake dada akazidi kuumwa sasa, kawa haongei kabisa kesho yake. Kaumwa, kaumwa, kawa haongei ndani ya mwezi mzima kawa haongei. Sasa ndo watu wakaanza kuingia serious. Kumbe inakuwaje? Inakuwa hivi. Kuna siku moja ambayo ndio siku ya mwisho sasa dada yani kuwepo duniani. Hiyo siku kwa asubuhi mama kapika uji. Maana mama alikuwa anafanya biashara na nani anapika pale chakula afa anaondoka atuachia. Kapika uji pale akanipa nimnyweshe. Kwa hiyo nikawa nimekaa, dada yupo magotini mwangu yani. Nikawa nimempakata hivi kwenye kichwa chake na nimnyweshe uji. Hapo sasa dada haongei afanye nini? Nikajitahidi kumpa ule uji. Mama kabla hajaondoka, yeye alikuwa ndani. Sasa namwangalia dada hivi naona ananiangalia, akatoa macho ananiangalia, anatoa machozi. Sasa mimi nikashangaa, vipi dada mbona analia? Sasa nikawa sielewi chochote, nikawa namwangalia. Ghafla nikaona katupa shingo pembeni. Nikimpa uji kang'ata meno, uji haupiti. Sasa mimi nikawa sielewi chochote kwa muda ule kwamba dada alikuwa kashafariki. Mama kutoka nje anauliza, vipi anakunywa kunywa dada yako uji? Nikamwambia mimi nashangaa ameniangalia tu hapa akawa analia, akatupa shingo pembeni. Kumwambia vile mama akaanza kulia. Kapiga yowe pale, kalia sana. Na mimi nikaanza kulia, mara watu wakaanza kujaa. Ndo dada ndo mama kuniambia kwamba dada yako kafariki. Ndio mimi baada ya kujua kwamba dada kafariki, nililia sana siku ile. Yaani kifupi tulilia, tuliingia na huzuni. Maana dadangu ndo alikuwa ndo yule yule, nilikuwa sina dada mwingine.
Basi tukafanya tiba ya mazishi, tukamzika dada. Mama mdogo wala kuhudhuria.
Mama mdogo alikuwa anakaa wapi?
Mama mdogo pia alikuwa anakaa mkoa mwingine kabisa, Tabora alikuwepo.
Ah, okay.
Mama mdogo akania kushiriki kitu chochote kile. Na akasema kabisa alipopigiwa simu kwa masuala ya msiba alisema kwamba niliwaambia kwa mimi msinishirikishe na kitu chochote kitakachotokea. Basi kwa muda ule, kwa sababu watu walikuwa na huzuni ya kutaka kumfuatilia sana wala kuelewa kwamba yeye ana nia gani au ana tiba gani ambayo anaifanya. Basi tukamzika pale dada, tukaendelea na tiba nyingine. Maana mimi niko bado nasoma shule. Kuna siku sasa hiyo nipo darasani. Maana mimi niko na akili lakini nilikuwa napenda kukaa backbench, yani napenda kukaa nyuma, madawati ya nyuma. Na nilikuwa mcheshi. Yaani nilikuwa kijana mchangamfu, mcheshi na akili vizuri darasani. Sasa kuna siku hiyo ambayo matatizo na mimi sasa yalivyoanza kunianza. Yaani na mimi sasa naanza matatizo ya mambo ya kichawi. Hiyo siku nipo darasani, mwalimu anaandika. Kaanza kufundisha pale, mimi nimekaa kimya. Mwalimu kaanza kaandika. Mimi nikasimama. Nikamwambia mwalimu, mimi mbona naona sisimizi, unavyoandika naona sisimizi tu wanafatana. Darasa zima kaanza kucheka. Yaani wewe unaleta utani mpaka darasani? Nikamwambia niko serious na seti utani. Nikajikuta nainuka tu ghafla, nimechukua tufutio naanza kufuta yale maandishi. Sasa kwa sauti ya mwisho ambayo nilikuwa naisikia pale, nimesikia kwamba wewe mbona unafuta maandishi? Kilichoendelea pale sijaelewa. Mpaka nakuja kupata fahamu, najikuta nimefungwa kamba miguuni na mikononi. Yaani nimezungukwa na watu wengi lakini wale wengi wao pale ni ndugu zangu.
Pale nataka turudi hapo kwenye kuona nini sisimizi, sijui maandishi. Yaani yale maandishi unaona, yani hauoni maandishi, unaona ni wadudu wanapita pale kwenye ubao.
Yaani pale nilikuwa naona sisimizi kabisa unaojua wewe. Sisimizi wanaongozana na pita. Yaani kila anavyozidi kuandika herufi ile naona sisimizi na wanazidi kutembea yani. Ndio nikamwambia, mwalimu, mbona mimi naona wadudu hao? Ndio watu wote wakaanza kucheka darasani. Unaona sisimizi, yani unaleta utani mpaka darasani. Ndio mimi nikasema seti utani, niko serious. Sasa nikajikuta tu ghafla nimeinuka, nimechukua futio nikaanza kufuta. Yaani pale sasa nikapoteza kama fahamu, na kuja kupata fahamu zangu, najikuta nimefungwa kamba mikononi, miguuni, nimepelekwa mpaka nyumbani. Yaani watu wamenizunguka pale. Sasa nakurupuka hivi naona mama analia, ndugu zangu wengine wanalia. Nikaanza kuuliza vipi? Ndio anauliza kwani imekuwaje? Ndio nikaanza kuhadisia. Mimi ni darasani ghafla tu nashangaa naanza kuona sisimizi wale. Basi wakabidi wanipumzishe pale nyumbani. Sikuweza kurudi shule siku ile. Na ndio kawa mwanzo wa matatizo yangu. Kuna siku sasa nimekaa nyumbani pale na baba na mama. Ghafla na mimi nikaanza kupandisha. Yaani na mimi majini sasa yakaanza sasa, yaani na mimi nikawa kama dada, nikaanza kupandisha, nikawa naongea. Majini yakapanda. Sasa hapo ndo baadaye mama anaanza kunihadisia kwamba nilivyokuwa nimepandisha. Nikamwambia kwamba sisi tumetumwa kwamba kwa kazi tulioifanya kwa kumchukua dada yake tukumpeleka kule sehemu ambayo wanastahili kupelekwa. Yaani kwamba dada kachukuliwa kapelekwa kwa mamangu yule mdogo sasa. Kwa mazingira yao ya utata kwamba sisi tulikuwa tunajua kafariki, kumbe wao wamefanikiwa kwamba kumchukua kumpeleka kule. Sasa sisi tumeambiwa tuje kuchukua zawadi yoyote katika familia hii, familia yenu.
Yani baada ya kufanya kazi ile ya kumpeleka dada kule katika njia hizo za kishirikina, wakanatakiwa wapate zawadi.
Sasa hao majini wakabidi wapate zawadi.
Na zawadi hiyo sasa inabidi tena itoke tena kwenu huko huko.
Mama mdogo ndo akasema sasa zawadi nendeni kwenye familia ile ile kachagueni. Na kwamba lengo lao walikuwa kuja pale ni kuua, kuchukua, yani kwamba kupata damu. Ndo zawadi ambayo walikuwa wameahidiwa wao. Lakini baada ya kuja pale wakaamua kunichagua mimi kwamba wao walivyoona kwamba mimi na nyota kali. Nyota yangu kali wameipenda kwamba haina haja kuniua, ila mimi niwatumikie wao. Yaani nifanye mambo ambayo wanataka wao.
Mambo yani ya kishirikina, mambo ya kuzimu. Ndio akawa anaongea pale sasa kwamba sisi tumeambiwa tuje kuchukua zawadi na tumefika hapa tukabidi tumchague huyu kijana, tumempenda, nyota yake nzuri. Yaani kivyovyote huyu inabidi atutumikie sisi. Yaani kwa njia yoyote ile inabidi awe mtu wetu sisi. Wazazi pale wakawa sasa na wao sasa akawa katika sitofahamu, wanashangaa ni kinachoendelea. Ghafla nikapoteza moto pale, wakaondoka wale madudu. Sasa ndo pale naamka nashangaa, vipi mama? Na mama anaanza kunihadithia jinsi ilivyokuwa imetokea kwamba nimepandisha ikawa vile. Mama sasa na mzee pale wakabidi wanipeleke kwa mganga. Wakaanza kunipeleka kwa waganga. Wamehangaika sana kunipeleka kwa waganga, ikawa inashindikana. Kwamba yale madudu yana nguvu sana. Kwamba kila sehemu naenda kwa mganga ikawa inashindikana. Nakuta muda mwingine nikienda kwa mganga hapo hapo napandisha, naharibu haribu vitu vya mganga pale, narudisha nyumbani. Basi wakawa wananiombea tu pale nyumbani, lakini ikawa inashindikana kwamba wale madudu yana nguvu sana. Kuna siku sasa hapo maana baada ya kumaliza shule, baada ya kuacha shule, maana alikuwa ananisumbua sana, nikabidi niache shule. Baada ya kuacha shule sasa nikabidi niende gereji. Ikawa ndo kazi yangu gereji. Na hapo nikazidi kukua, miaka inazidi kusogea.
Au madude sasa akawa hajatokea tena baada ya wewe kupandisha ile mara ya mwisho pale.
Yakawa yanatokea yananisumbua. Tena mimi amenisumbua sana kuliko hata dada yangu alivyokuwa anamsumbua. Yaani sijui nikwambieje madam. Yaani ilifikia wakati nikawa hata nikikaa hivi, kwa sababu nilikuwa sifanyi wanavyotaka wao. Maana nilikuwa nikikaa hivi hata nasikia tu sauti, yani sauti zao masikioni mwangu, nikawa kama naongea nao mimi na wao. Wakawa wakitaka nifanye kitu mimi sitaki. Nataka nifanye hivi mimi sitaki. Sasa wakaanza kunipa adhabu. Nikawa napigwa bakora, yani nashangaa tu ghafla yani napigwa bakora mwilini. Na sio moja wala mbili, nachapwa yani double double. Ukigusa hapa nashangaa napigwa huku. Nashangaa napigwa kofi, napigwa na mtu ambaye simuoni. Yaani nikawa napigwa, yani napigwa kweli kweli, napigwa mpaka hadi muda mwingine nakata moto nazimia yani. Sasa unakuta ile hali inanitokea hata barabarani. Nakuta nikianguka Salimia Mwema wananiokota, najikuta tu nipo hospitali. Sasa napopata fahamu pale, kama nikiwa na dokta au nikiwa peke yangu, nakuta sasa nikaanza kujitambua. Wakaanza kunihoji sasa vipi imekuwaje? Nawaambia tu matatizo yangu mwezi kuyajua, nachomoa drip, natoka huyo. Nakimbia naondoka zangu. Yaani mpaka kuna baadhi ya watu pale mtaani kwangu yani wakawa wamenizoea ni kwamba ndio kawaida yangu.
Kama mtu ambaye amepagawa sasa kiakili.
Kama nimepagawa kiakili na mpaka mahospitali ya karibu yote wakawa washanizoea sasa. Kwamba hata nikianguka hawanihudumii, akipita mtu ambaye ananifahamu imebidi anirudishe nyumbani, au mpaka fahamu zangu zitakaporudi narudi nyumbani. Kawa hivyo, kawa wananitesa kwa muda mrefu sana, huku nikijisikia afadhali naenda zangu gereji nafanya kazi zangu. Ikafikia stage mpaka nikaujua ufundi, nikawa dereva pale pale gereji. Nikawa napata viela, nikapata paka leseni, yani nikawa dereva mzuri tu. Dereva mzuri wa magari. Kwa hiyo nikawa najitegemea, nikawa naendesha maisha yangu mwenyewe sasa.
Umetoka hata nyumbani hata.
Nikawa nimetoka hata nyumbani pale. Nikawa kama nyumbani na kusalimia tu, kuwaona wazazi. Maana ikafikia stage sasa akawa wananisumbua, lakini sio kama mwanzo walivyokuwa wananisumbua. Ikawa ndo yani usumbufu ndo huo kwamba kwa mimi adhabu yao wananipiga tu. Ghafla nashangaa nimezimia, nikiinuka watu wamenisaidia, ikawa hivyo. Sasa kuna siku nilikuwa nyumbani kwangu. Hiyo siku sasa nakumbuka nilikuwa nimelala usiku. Wakakaa wamenijia wale nani sasa au wadudu. Wakaniambia kwamba yani wewe unajifanya mbishi, hutaki kukubaliana na sisi, kufanya mambo yetu sisi. Tunaweza tukakupoteza. Yaani kawa ni watu wa kunipa vitisho muda wote. Kwamba kivyovyote yani nifanye wanavyotaka wao. Kuna siku sasa wameniambia kwamba yani sasa nikajikuta sasa kwamba nawakubalia, yani nafanya vitu bila ridhaa yangu mimi mwenyewe. Yani kwamba kazi wanazotaka nifanye, nikajikuta kwamba nafanya ila mimi mwenyewe sipendi, yani sijalizika yani. Sasa mtu unafanya kazi yani sijui nisemeje. Yani sasa mtu unatumwa labda nyumbani. Umetumwa sasa umechoka, unatumwa sasa utafanyaje?
Unalazimishwa.
Ehe, yani unalazimishwa kwamba ni lazima tu utafanya.
Ndio ikawa kama staili ile sasa nikawa nafanya vitu ambavyo mimi mwenyewe yani sitaki kufanya. Kifupi
Ni vitu gani sasa hivyo?
maana kuna siku sasa hiyo ambapo nilivyoanza sasa kufanya hivyo vitu vyao. Hiyo siku nakumbuka kuna mtoto wa babangu mkubwa, yani ambaye mimi namuita mdogo wangu, alikuja kunitembelea pale kwangu napoishi. Alipokuja kunitembelea pale hiyo siku yani hiyo siku yani nakumbuka nilipewa gari. Kuna mzee alikuwa kama ni mzee wangu wa mtaani. Alikuwa mzee haoni vizuri. Kwa hiyo ikabidi nipe gari lake kwamba kesho yake nimsafirishe nimpeleke Morogoro. Nimpeleke Morogoro ananilipa kwenda na kurudi, yani kwamba ananikesh afu nampeleka kwamba mimi kama dereva wake pia ni fundi wake. Nimrudishe, ilibidi safari hiyo ianze saa 10 usiku. Na hiyo siku hiyo ndio ambayo alikuja sasa huyo mdogo wangu alikwambia kwamba kunitembelea nyumbani. Kweli hiyo siku mdogo wangu akawa ameamka saa 9 usiku akaniamsha. Kaka, muda unakaribia huko, usilale kupitiliza. Nikamwambia afadhali mdogo wangu ameniamsha muda huu, kwanza na muda wangu kufanya mazoezi. Sasa maana nilikuwa napenda penda kipindi kile kufanya mazoezi, kupiga push up nini. Muda ule kweli nikaanza kufanya mazoezi. Mdogo akawa amerudi ndani kulala. Kafanya mazoezi pale sebuleni. Nikajisikia sasa nimechoka choka. Saa 9 inaenda nayo, nikajikuta nimekaa kwenye kochi. Ghafla nikaanza kusikia sasa wale wananiongelesha hao wadudu. Wakaanza kuniongelesha kwamba sasa muda umefika kufanya kazi yetu. Inabidi uanze kufanya hiyo kazi. Yaani anza kuwatumikia wao. Na inabidi sasa tukupeleke nyumbani kwetu kwanza ukapaone, uone mazingira jinsi yalivyo ili uanze kufanya kazi yetu rasmi.
Ndio.
Kwa mimi wakawa wakiniongelesha kwa gasi, wajibu chochote. Ghafla nikaona mdogo wangu anatoka. Yaani sasa nikawa naona, yani kuongea siongei ila naona kitu, yani vitu vyote vinavyoendelea. Kawa nimekaa tu kwenye kochi nimetulia.
Huna nguvu.
Yaani sina nguvu, nimetulia tu naangalia tu huku na huku. Lakini sina uwezo wa kufanya kitu chochote. Mdogo kaja pale akaniambia, kaka vipi? Mbona kimya, muda unazidi kwenda? Namsikia lakini kuongea siwezi. Mdogo wangu naye akabidi akae kwenye kochi nyingine. Akaa sasa naye ananiangalia. Ghafla nikajikuta nimeanguka sasa, yani nimeenda hivi, yani kifudifudi nimeanguka ti chini pale sebuleni. Mdogo wangu naona kabisa anatamaki. Ghafla nikajiona kabisa mimi natoka kwenye ule mwili wangu.
Wewe.
Yaani mimi, yani mkisikia kwamba mtu anachukuliwa msukule au mtu anachukuliwa kwa njia yani ya mazingira yani ya kuzima au ya kishirikina, haya mambo ni yapo. Yaani mimi mwenyewe kabisa najiona kabisa nimetoka kwenye ule mwili wangu. Yaani ukisikia
Yani kama vile inatoka nafsi afu mwili unabaki pale.
mwili unabaki, yani hilo swala kama unarusha kulisikia au watu wanalisikiaga, yaani waamini hilo swala lipo. Mimi mwenyewe yani lipo serious.
Serious kabisa.
Mimi mwenyewe kabisa nikawa najiona kwamba natoka kwenye mwili. Yaani natoka kwenye mwili najiona kabisa nasimama pembeni. Kwa maneno mengine watu wanasemaga ni mgomba. Sasa na watu ambao wanaenda kuzika afu unazika ambaye ni mtu yupo, kwamba wanazika ni mgomba. Ile issue ni ipo kabisa, ni issue serious. Mazingira ni hapo, ni hapo. Sasa nikawa najiona kabisa nimetoka kwenye nafsi mdogo kwenye ule mwili. Nikawa nimesimama kwa pembeni. Nikamwona sasa mdogo wangu anaanza kuhangaika pale ananitikisa. Ghafla nikashangaa nimepotea. Kwa mazingira ya utata, yani pale nikawa sipo.
Lakini ule mwili wako bado umelala pale.
Yaani mwili wangu upo kwa mazingira ya kuzimu, yani mazingira sasa ya kishirikina ambayo tulikuwa tunafanya, kwamba ndo tunasema mgomba huo. Kwamba mazingira ya binadamu wa kawaida kama wewe ukija pale unaweza kaona mimi nipo. Ukaona si fulani huyu hapa yupo. Ndugu mtangazaji si huyu hapa yupo. Lakini mimi mwenyewe sasa ndo najijua kwamba pale sipo, nafsi haipo, ila mwili wangu upo pale. Ndio nikawa nimesafiri kwa mazingira yale ya utata. Nikajikuta sasa ghafla nipo nao sasa wale vieni hivi viumbe vyangu. Yale majini sasa.
Ambao wanatakiwa yakakupeleke huko kwao uone mazingira kabla ya kuanza kazi.
Kabla kuanza kazi nikajikuta sasa ndo nipo nao kule. Ndo akaanza kunionyesha sasa sehemu muhimu zile. Na kwa sababu wao walikuwa wamenipenda mimi na nyota yangu nzuri. Sehemu ya kwanza wakawa wamenipeleka kwenye yani sehemu ambayo tuseme ndo all, yani ndo sehemu ya makao, yani ya makao, yani sehemu ya mikutano. Ndo ameanza kunionyesha mule, akaniambia yani ni sehemu ni nzuri.
Yaani tuseme nimepelekwa dunia nyingine. Mazingira yao kama duniani, lakini kule sasa ni mazingira mazuri kuliko hata ya huku. Wakanipeleka kwenye, yani panavutia.
Panavutia.
Wakanipeleka kwenye hilo hall hilo sasa ni yani tuseme kama bwalo yani la kukutana wao kwenye sehemu ya mkutano yao. Tuseme ndio kama bunge. Wakaanza kunionyesha mazingira, wamenitoa pale. Wakaniambia twende sasa tukuonyeshe sasa sehemu ambayo ya utajiri yani wa duniani kwenu. Sehemu ambayo binadamu unapatia utajiri. Nikasema sawa, wakanipeleka mpaka hiyo sehemu. Hiyo sehemu sio kwamba ukienda huko unakuta pesa. Pesa nyingi hapana, ukuti pesa. Yaani hiyo sehemu ukienda unakuta yani pete. Kila aina ya pete, yani pete za dhahabu, sio za yani ni pete,
Yaani pete nyingi. Ni sehemu maalum kwa ajili ya kuhifadhiwa pete.
yani ni sehemu maalum kwa sababu kwa sababu yani ya kuhifadhiwa pete. Pete ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Na
Kwa hizo pete ndo utajiri wenyewe.
ndio utajiri wenyewe. Pete, kuna vifimbo. Yaani vitu ambavyo vinaweza kukufanya wewe ukapata utajiri, yani sawa na duniani kwetu ambavyo watu mastaa au maarufu wanavyovitumia. Kwa tunavyoelewa sisi ndio vitu ambavyo kule vipo.
Mpaka fimbo.
Mpaka vifimbo vipo. Ndio akaanza kuniambia hizi pete ndo pete ambazo zinafanya nyinyi duniani mnapata pesa. Unaona matajiri ndio wanatumia hizi pete. Pia hata wewe unaweza ukatumia. Mimi nikakataa, ndio nikamwambia hapana. Kuangalia pembeni kuna chumba kingine nimekuta kuna watu wanalia yani. Kama kuna chumba kimoja nimekuta mtu yani ni ambaye alikuwa tajiri sasa duniani.
Yaani unamjua wewe.
Ambaye alikuwa tajiri duniani sasa kwa muda huo kwa kule. Yaani kwa duniani sasa muda wake kwa ushafika kwa kuishi kwa tunavyojua sisi kwamba amefariki. Ila kule ndio yupo anaishi.
Yaani huyo mtu unamjua, na hata mimi naweza kawa namjua, watu wanamjua, ni maarufu, watu wanamfahamu.
Yaani mnamfahamu wote, tunamfahamu kiufupi kwa wote. Kwamba sisi tunajua huku duniani ni Mtanzania ndio pia.
Ni Mtanzania.
Sisi duniani tunajua kwamba kafariki, ila kule ni yupo anaishi. Yupo kabisa ni anaishi, ila anaishi kwa mateso. Wenyewe wanakuambia kwamba utaishi kwa sababu sisi binadamu tuna tamaa wenyewe, na wao wenyewe wanajua kwamba nasema sisi hawatufuati, sisi tunawafuata wao kwa tamaa yetu ya mafanikio. Kwamba tunaishi vizuri duniani kwa muda mfupi, tunaenda kuteseka kwa muda mrefu kule kuzimu.